Idadi ya waliofariki Gaza katika mashambulizi ya Israeli tangu Oktoba 7 imefika 21,500. Idadi ya vifo vya Wapalestina kutokana na vita vya mauaji ya kimbari vinavyoendelezwa na jeshi la Israeli huko Gaza tangu Oktoba 7 imeongezeka hadi 21,507 huku 55,915 wakijeruhiwa. Hayo ni kwa mujibu wa taarifa ya Ijumaa ya Wizara ya Afya katika eneo hilo lililozingirwa. Aidha, aghalabu ya waliouawa katika vita hivyo vinavyoungwa mkono na Marekani dhidi ya Gaza ni wanawake, watoto na raia wasio na hatia. Maelfu zaidi pia hawajulikani waliko na inaaminika wamekufa chini ya vifusi. Hali kadhalika, taarifa zinasema mashambulizi ya Israeli yamesababisha Gaza kuwa eneo lililojaa magofu, huku asilimia 60 ya miundombinu ya eneo hilo ikiharibiwa na karibu wakazi milioni 2 wamelazimika kuyahama makazi yao, huku kukiwa na uhaba mkubwa wa chakula, maji safi na madawa. Hayo yanajiri wakati ambao idara ya vyombo vya habari vya serikali ya ukanda wa Gaza imeutuhumu utawala wa Kizayuni wa Israeli kwa unaiba viungo vya miili ya Wapalestina wanaouawa katika mashambulizi ya utawala huo kutoka kaskazini mwa ukanda wa Gaza, na imetoa wito wa kuundwa kamati huru ya uchunguzi wa kimataifa ya kufuatilia suala hilo. Na mratibu wa timu za matibabu ya dharura katika shirika la afya ulimwenguni Sean Casey, ambaye ameshiriki katika operation ya kibinadamu katikati mwa Gaza, amesema damu zimetapakaa kila mahali katika hospitali za eneo hilo na kwamba alichokiona huko ni mito ya damu na chinja chinja binadamu, akisisitiza kwamba hakuna mahali salama katika eneo hilo. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lijaweza kutekeleza majukumu yake ya kuzuia mauaji ya kimbari yaliyotekelezwa na Israeli huko Gaza kutokana na Marekani kutumia kura yake ya veto kuhusiana na mzozo huo. Kwingineko, taasisi za kimataifa zimeeleza wasiwasi wao kuhusu hali mbaya ya kibinadamu katika ukanda wa Gaza. Kuendelea vita vya kikatili na jinai zinazotekelezwa na utawala wa kibaguzi wa Israeli dhidi ya raia ukanda wa Gaza kumeamsha hasira na wasiwasi wa taasisi za kimataifa kuhusiana na hali mbaya ya kusikitisha kibinadamu katika ukanda huo. Licha ya kuwa mwezi wa tatu wa vita hivyo unakaribia kumalizika, lakini hakuna matumaini yoyote ya kumalizika mateso na mauaji ya kinyama yanayoendelea kufanywa na utawala wa Kizayuni dhidi ya wakazi wa Gaza. Kwa mujibu wa takwimu za hivi karibuni, watu 21,000 wameuawa shahidi na zaidi ya wengine 54,000 wamejeruhiwa kutokana na vita vya utawala wa Kizayuni dhidi ya ukanda wa Gaza. Zaidi ya watu milioni 1.5 wamekimbia makazi yao kutoka kaskazini mwa Gaza kuelekea kusini. Asilimia 60 ya majengo na miundombinu ya Gaza imeharibiwa. Tathmini ya hivi punde zaidi ya shirika la afya ulimwenguni inaonyesha kuwa hospitali 13 huko Gaza kwa sasa zinafanya kazi kwa kiasi fulani. Hospitali 2 zinafanya kazi kwa kiwango cha chini kabisa, wakati hospitali 21 hazitoi huduma kabisa. Wakati Baraza la Usalama Ijumaa ya tarehe 22 Disemba lilipitisha azimio lake la pili baada ya siku 80 za vita kwa ajili ya kupelekwa misaada ya kibinadamu huko Gaza bila kusimamishwa vita, wasiwasi wa taasisi za kimataifa kuhusu hali ya kibinadamu huko Gaza umeongezeka. Martin Griffiths, naibu katibu mkuu wa Umoja Mataifa anayehusika na masuala ya kibinadamu, anasema kuhusu hali ya afya ya umma huko Gaza, hospitali zinafanya kazi katika mazingira magumu sana. Magonjwa ya kuambukiza yanaenea kwa kasi katika kambi zenye msongamano mkubwa wa watu. Mirjana Spoljaric, mkuu wa kamati ya kimataifa ya Msalaba Mwekundu, amesema katika mazungumzo na mwandishi wa habari wa CNN ya Marekani baada ya kutembelea Gaza kwamba nilichokiona katika hospitali kuhusiana na watoto ni kuwa walihitaji kukatwa viungo. Baada ya upasuaji walilazwa hospitali bila ya kuwa na wazazi wao kwa sababu walikuwa wameuawa. Na wanafamilia wengine pia walikuwa wametoweka. Hawakuwa na chakula cha kutosha. Na wewe mwenyewe unajua vizuri kwamba unapofanyiwa upasuaji wa aina hii, bila shaka unahitaji chakula ili upone na kupata nafuu. Kukatwa viungo kunahitaji utangulizi kadhaa, na sio utangulizi wa kwanza tu ndio unaookoa maisha yako. Leo watu wanatolewa nje ya hospitali kwa sababu ya ukosefu wa nafasi. Hakuna mfumo mzuri wa maji taka. Hali hii husababisha kuenea magonjwa kwa kasi. Hakuna mfumo mzuri wa chanjo. Kila kitu kimesambaratika, na hata kama haijatokea kufikia sasa, lakini hivi karibuni tutashuhudia janga kubwa la kibinadamu likitokea katika ukanda wa Gaza. Gemma Connell, mkuu wa taasisi ya ofisi ya Umoja wa Mataifa ya uratibu wa masuala ya kibinadamu na ambaye alitembelea Deir al-Balah katikati mwa Gaza siku ya Jumatatu, anasema, nimezungumza na watu wengi ambao kwa kweli wanahisi kuwa Israeli inawachezea Na kuwabadilisha badilisha kwenye ubao wa chess wa binadamu. Balakrishnan Rajagopal, ripota maalum wa Umoja Mataifa kuhusu haki ya ukazi, pia amesema katika ujumbe wake kwamba kinachotokea Gaza ni matokeo ya kutokujali na kutoadhibiwa uvamizi, mauaji ya halaiki, uhalifu wa kivita na jinai dhidi ya binadamu. Ikiwa mahakama ya kimataifa jinai ICC haitachukua hatua haraka, tunahitaji mahakama nyingine maalum kuanzishwa ili kukabiliana na jinai zinazotekelezwa Gaza na mienendo ya serikali kuhusiana na suala hilo. Francesca Albanese, ripota maalum wa Umoja Mataifa kuhusu masuala ya Palestina, pia ameonya kwamba mauaji ya halaiki huko Gaza hayana tofauti na mauaji ya kimbari ya Srebrenica na Rwanda, na kwamba jumuiya ya kimataifa inapenda kuyakomesha haraka. Licha ya hali hiyo ya kusikitisha, lakini Marekani inaendelea kuzuia kupitishwa azimio lolote la kusimamisha vita huko Gaza na kuendelea kuunga mkono utawala wa Kizayuni katika mauaji ya kimbari dhidi ya watu wa Gaza. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Umoja wa Mataifa wanasema Marekani ni kizuizi cha amani katika ukanda wa Gaza. Mwakilishi wa kamishna wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa amesisitiza kuwa mashambulizi ya kinyama ya utawala wa Kizayuni huko Gaza hayawezi kuhalalishwa kwa njia yoyote ile, na Marekani inazuia kupatikana amani katika eneo hilo. Kwa mujibu wa IRNA siku ya Ijumaa na katika kikao cha mwisho cha Baraza la Usalama mwaka 2023 kuhusu hali ya Palestina, Marwan Mesher, mwakilishi wa kamishna wa haki za kibinadamu wa Umoja Mataifa, aliitaja Marekani kuwa ni kikwazo kikuu cha usitishwaji mapigano haraka huko ukanda wa Gaza. Khalid Mohamed Al Hiyar, msaidizi wa katibu mkuu wa Umoja Mataifa anayeshughulikia Asia Magharibi, Asia na masuala ya Pacific, amerudia tena ombi kwa katibu mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres la kusitishwa mara moja mapigano kwa ajili ya ubinadamu katika ukanda wa Gaza na kuonya kuhusu kuenea kieneo vita vya utawala wa Kizayuni. Hapo awali Antonio Guterres alitahadharisha kuhusu kuendelea mashambulizi ya utawala wa Kizayuni katika ukanda wa Gaza na kueleza wasiwasi wake kuhusiana na kutokea mgogoro wa kieneo iwapo vita vitaendelea. Aidha, Steven Dujarric, msemaji wa Umoja Mataifa, amesema ana wasiwasi mkubwa juu ya kushtadi mashambulizi ya utawala wa Israeli katika ukanda wa Gaza, jambo ambalo linaweza kuwa na madhara makubwa kwa eneo zima. Wakati huo huo, Martin Griffiths, naibu katibu mkuu wa Umoja Mataifa anayehusika na masuala ya kibinadamu na mratibu wa misaada ya dharura, amelaani shambulizi la Israeli dhidi ya msafara wa misaada kuelekea ukanda wa Gaza na kusema kuwa kushambuliwa wafanyakazi wa kibinadamu ni kinyume cha sheria. Alhamisi iliyopita utawala wa Kizayuni ulishambulia msafara wa Umoja Mataifa uliokuwa ukirejea baada ya kupeleka misaada kaskazini mwa ukanda wa Gaza. Maafisa wa Umoja Mataifa wametangaza kuwa hakuna mtu aliyejeruhiwa katika shambulio hilo, lakini tukio hilo linaonyesha changamoto nyingi zilizotolewa na utawala wa Kizayuni katika kufikisha msaada kwa Wapalestina. Mashirika ya Umoja Mataifa na mashirika ya misaada yameeleza kuwa idadi ya malori yanayoingia ukanda wa Gaza hayatoshelezi mahitaji ya kimsingi ya mwananchi wa Gaza. Tarehe 7 Oktoba 2023, makundi ya mukawama ya Palestina yalianzisha operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa kutoka ukanda wa Gaza dhidi ya maeneo ya utawala wa Kizayuni na utawala wao kuanzisha mashambulizi ya mabomu dhidi ya maeneo ya makazi, matibabu na kiutamaduni ya ukanda wa Gaza ili kulipiza kisasi na kufidia kushindwa kwake na kusimamisha harakati za makundi ya wanamukawama wa Kipalestina. Takriban miezi mitatu imepita tangu kujiri tukio hilo, lakini bado unaendelea kushambulia kwa mabomu maeneo mbalimbali ya Gaza ikiwemo makazi na maeneo ya matibabu ili kufidia kushindwa kwake, suala ambalo limekabiliwa na jibu kali la mukawama wa Palestina na kupelekea kuongeza hasara ya kijeshi kwa utawala wa Kizayuni. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Palestina, tangu tarehe 7 Oktoba 2023, Wapalestina 21,320 wameuawa shahidi kutokana na mashambulizi ya utawala ghasibu wa Israeli na wengine 55,603 kujeruhiwa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Ripoti iliyotolewa na shirika la kuhudumia watoto la Umoja wa Mataifa UNICEF imesema kwamba mwaka 2023 ulikuwa mwaka mbaya zaidi kwa watoto katika Ukingo wa Magharibi. Adel Hodri, mkuu wa idara ya Mashariki ya Kati na Afrika Kaskazini ya mfuko wa kuhudumia watoto wa Umoja wa Mataifa, ametangaza Alhamisi iliyopita kwamba idadi ya watoto wa Kipalestina waliouawa shahidi katika Ukingo wa Magharibi, ikiwa ni pamoja na Baitul Muqaddas Mashariki, yaani Jerusalem Mashariki, Katika mwaka huu 2023 imefikia kiwango kisicho na kifani, na mwaka huu umekuwepo mbaya zaidi kwa watoto katika Ukingo wa Magharibi. Adel Khodr amesema sambamba na ongezeko la operesheni za kijeshi katika wiki 12 zilizopita, watoto 83 wameuawa katika Ukingo wa Magharibi, ambayo ni zaidi ya mara mbili ya idadi ya watoto waliouawa katika mwaka mzima wa 2022. Afisa huyo wa UNICEF amesema kuwa zaidi ya watoto 576 pia wamejeruhiwa katika Ukingo wa Magharibi wa Mto Jordan, na ripoti zinaonyesha kuwa idadi nyingine ya watoto wa Kipalestina wamekamatwa katika eneo hili. Mauaji ya watoto yanayofanywa na Israeli hayahusiani tu na vita vya sasa huko ukanda wa Gaza. Watoto wa Kipalestina daima wamekuwa wakilengwa na utawala wa Kizayuni, na mauaji ya watoto wachanga ni sera ya taaluma ya siku zote ya utawala huo ghasibu. Kuanzia mwaka 2000 hadi 2020, yaani kwenye kipindi cha miaka 20, askari wa utawala wa Kizayuni wa Israeli wameua shahidi watoto na vijana 3,000 wa Kipalestina. Israeli ambayo imeshtushwa kikamilifu na mukawama na inaonekana kuwa upande ulioshindwa, kwa mara nyingine tena imegeukia taaluma yake ya kawaida ya mauaji ya watoto wadogo. Tangu kuanza kwa vita vya sasa huko Gaza Oktoba 7, kulingana na ripoti iliyochapishwa na shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto, watoto wanauawa kwa kasi ya kutisha na maelfu ya watoto wameuawa huku maelfu ya wengine wakijeruhiwa. Zaidi ya watu milioni 1.7 wamekimbia makazi yao katika ukanda wa Gaza, nusu yao ni watoto. Watu hawa hawana maji, chakula, nishati na dawa za kutosha. Nyumba zao zimeharibiwa na familia zimesambaratika. Jinai na uhalifu unaofanywa na Wazayuni dhidi ya watoto wa Gaza ni mbaya na ya kinyama sana kiasi kwamba UNICEF inaandika katika ripoti yake kwamba hata vita vina sheria zake. Hakuna mtoto anayepaswa kunyimwa huduma muhimu au kunyimwa fursa ya kupata misaada ya kibinadamu. Mtoto yeyote hapaswi kushikiliwa mateka au kutuhumiwa kwa njia yoyote katika migogoro ya silaha. Hospitali na shule lazima zilindwe dhidi ya mashambulizi ya mabomu, na kwa mujibu wa sheria za kimataifa za binadamu hazipaswi kutumiwa kwa madhumuni ya kijeshi. Kuongezeka kwa uhasama katika ukanda wa Gaza kuna athari mbaya kwa watoto wa familia. Ripoti ya UNICEF kuhusu watoto wa Gaza imetolewa huku magonjwa ya kila aina yakitishia maisha ya watoto hao, na ikizingatiwa kuwa hospitali nyingi zimeharibiwa au haziwezi kufanya kazi kwa sababu ya ukosefu wa mafuta na umeme. Idadi ya watoto wanaoaga dunia inatazamiwa kuongezeka. Hata hivyo, kifo na kuuliwa sio hatima pekee ya watoto wa Gaza, bali mashaka na maumivu ya kupoteza wazazi, uharibifu wa nyumba zao na kuishi ukimbizini vinawasumbua watoto hao, sawa kabisa na tishio la kuuliwa shahidi. Kwa hakika inatupasa kusema kuwa watoto ambao bado wako hai huko Gaza, iwapo watanusurika katika vita na jinai za utawala wa Kizayuni wa Israeli, basi hapana shaka watakabiliwa na wakati mgumu sana. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.